Assalamu alaikum guys, leo ni asubuhi, alhamdulillah ni asubuhi saa hizi na niko empty stomach na ndio nataka kutumia hii stone breaker yangu. Nataka kutumia hii stone breaker yangu, inakuanga vizuri inakuanga vizuri sana ukiitumia ukiwa empty stomach, sawa. Na niliwaambia stone breaker unaweza ukatumia mara tatu kwa wiki. Mara tatu kwa wiki imetosha. Na nikakwambia unaweza ukaiblend, unaweza ukaiblend kiasi tu, unaona, kiasi tu, inategemea hiyo mti inatoshanaje. So unaona kama hii yenye mimi nimetumia ni kiasi tu ya glasi tatu, unaona. Na pia unaweza ukaongeza maji moto kidogo kama utaona ile dawa bado iko nyingi. So bismillah. Inakuanga kali sana, unahakikisha hiyo kali yake imetoka. Ni kali, ndio maana unafaa utumie siku tatu. Na guys, tukiendelea na kunywa hii dawa kidogo, nataka tu kuiongelea kwa ufupi. Kuna story moja, kuna swali nimeulizwa kule YouTube, TikTok, na nitamjibia hapa YouTube. Kuna msichana ameniuliza, ameniambia Zamzam, hebu tuelezee hii mambo ya kuoga na mkojo, kwa sababu ameniambia yeye anajua haifai. Sasa mimi nataka kujibu msichana. Mimi nakujibu kama Muislamu, na mi nilisema kila mtu ako free na imani yake. Na kama kuna wale imani yao inawaruhusu kuoga na mkojo, hiyo siwezi nikawaingililia. Kila mtu na imani yake. Bora uheshimu imani ya mtu. Na mimi venye naheshimu imani yao, na pia waheshimu imani yangu. Sawa. Kwa hivyo mimi nilisema siko hapa kujaji mtu, lakini nataka nijibu huyo msichana hii swali. Bismillah. Glasi moja tu inatosha guys. Moja tu glasi inatosha. Usipitishe mbili. Hii ni nzuri sana, inatengeneza gati yako, inatengeneza koloni yako, inatoa kidney. Ndio maana inaitwa kidney stone. Hii ni nzuri kwa heart, ni nzuri kwa hii maini. Sawa. Nasikianga watu wakisema ati hiyo kitu ni kali sana kwa maini. Guys, kuna yani mimi mpaka nashangaa. But hii ni best, ni nzuri kwa maini. Bora tu ukunywe after siku tatu, siku tatu imetosha. Na mtu mwenye ako na upungufu wa kinga mwilini, hii akikunywa inasaidia. Na ndugu zetu wenye maybe wamehadhirika na ugonjwa wa ukimwi, hii ina boost immunity, zinakuwa juu sana. Na niliona babu yangu sana akipatia watu wa HIV, ina zile CD4 zinaenda juu sana, ina kinga, inawapatia kinga thabiti ya mwili. Unafaa ukunywe tu glasi tatu kwa wiki. Ukisha kunywa leo, kesho unaweza ukunywe leo, kesho ukunywe ingine na hiyo kesho ingine kama zinafatana, stop. Wiki moja hizo glasi tatu zimekusimamia kila kitu, na utaona afya yako ikiimarika. Ni nzuri kwa fungal infection na bado ni nzuri kwa infection. Ni nzuri kwa bladder. Sawa. Ni nzuri kwa bladder na ni nzuri kwa wale wamama wako na harufu mbaya, unatoa harufu mbaya ukeni, ni nzuri sana. Na kuna kitu nilikuwa tunafanya na mimi sikwambii ufanye hivyo. Kuna mama wengine walikuwa wananuka vibaya kabisa. Wananuka vibaya, maybe jini ya infection ama kunuka kwa jini. Walikuwa wanachukua hii majani, inawekwa kwa nini? Kwa maji, alafu anaambiwa ajirushie hivyo. Kujirushia si kuingiza ndani ama hiyo maji kuingia ndani tu, kujirushia ukeni. So mama, mnajua venye unaweza ukajichapa hivi. Ilikuwa inamaliza hiyo harufu. Sawa? Na unaomba juu kama ni harufu ya jini iende. Niliwaambia jini anaweza kukuletea infection. Unaenda hospitali unapimwa na hauna. Na nikawaambia hii mzali ya nyuma ni nzuri sana kwa kufanyia rukia.
Kwa wale watu wenye wako na shida ya kupata watoto. Ni nzuri sana. Na ni nzuri ukiipanda kwako nyumbani, wachawi huwanga wapendi vitu kama hizi. Kuna baadhi ya miti niliwaambia wachawi wapendi. So guys, nikiendelea kujibu msichana, mi naweza nikamjibu. Mimi wakati nilisilimu nikakuwa Muislamu, ingawa sijasoma sana ama sitajisifu ati niseme najua kila kitu, na kuna vitu nilifunzwa kwanza. Nilifunzwa namna ya kukua tohara. Sawa, nikafunzwa nikienda kwa choo, nikikojoa lazima nioshe ile mkojo ni najis. Nikafunzwa kwanza namna ya usafi wa mwili. Unajua watu wanasemanga mnajifanyanga wasafi na roho zenyu ni chafu. Mtu akichafuka roho yake hiyo ni shida yake. Wewe bora mwili ukuwe msafi, usinukishie watu uchafu. Na sisi kama Waislamu mnajua tuombangi na tukiwa wamama tukiwa na period atuombangi na hata tuguzangi Quran. Na tunakuanga tumeprotectiwa vibaya sana na Mwenyezi Mungu. Na mimi notice tunakuwa, mimi najuanga na nilijua tunakuanga tumeprotectiwa, na ndio maana nawaambianga wakati mko na hedhi mkwange mnafanya dua, kwa sababu unaweza ukafanya dua kuomba Mungu ile kitu unataka unaweza ukaomba. Mimi naonanga wakati wa period naonanga sinanga visirani. Sinanga, hata naonanga ni kama shetani ananiogopanga in fact. Na mpaka sometimes natamaningi period irudi. Yani wakati hiyo muda wote nikiwa na period, my friend, nakuanga queen. Hakuna mtu ananikaribia. Yaani nakuanga ni kama nimeprotectiwa. Unaona? Hata visirani, hata kwa nyumba sionangi kitu yoyote yenye inanisumbua. Nakuanga na peace sana. Na hapo nika notice wakati tu wamama tuko period, Mungu anatuprotect sana. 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 Na hii ni siri hamjui, na ndio maana wachawi wanakimbizananga na hizo damu. Achukue imfanyie kazi ya maana. Nawaambianga mfiche damu zenyu. So tuende kwa point guys, nataka kuongea haraka juu mulika mwizi ananimulika na nashindwa huyu anafanya nini. Sisi Waislamu hata nguo ikiwa na mkojo, hiyo ni najisi, lazima ubadilishe ndio uombe. Na mimi kulingana na venye nimelearn, tumefundishwa na dini yetu ya Kiislamu guys, wacheni niende nasikia siko comfortable hapa. Yeah, so guys, tulikuwa tunasema ile siku mtaweza kulearn na mjue venye vitu zinakuanga huku nje, utaweza kujua venye utajichunga. So tulikuwa tunasema mimi najibu kama mimi na dini yangu ya Uislamu. Wewe kama imani yako inakuruhusu, my friend, endelea. Kwa sababu ile kitu mi sometimes mushangaa, unapatanga watu wengi kwa mitandao, mtu amevaa nini buibui, lakini zile vitu anasema si za Kiislamu. So hapo ndio unaweza ukatofautisha tofauti ya mtu Muislamu na si Muislamu. Sawa? Sasa makojoo ni najis. Sawa? Kuna jini wanakaanga kwa choo. Na ndio tunaambiangwa sisi kama Waislamu, ukiingia kwa choo unaomba dua, Mwenyezi Mungu akukinge na mashetani wabaya na wa kike, wa kiume na wa kike, alafu unaingia kwa choo. Kuna majini tu wanakaanga kwa nyumba, kazi yao tu ni kutegea tu, especially kwa zile room watu wakaangi. Kuna majini ukaa kwa takataka, yaani kuna majini upenda uchafu, upenda anakaa kwa choo juu anapenda uchafu, anapenda uchafu ya choo. Na kuna wenye wanakaa kwa takataka guys. Sasa niliwaambia kuna watu wanafanya kazi zao na majini. Sawa? Wachawi ni aina nyingi. Kuna mwenye anafanya na majini, anasaidiwa na jini. Guys, unajua jini ndio akufanyie, akusaidie kitu, na lazima wewe utafanya kitu yenye shetani, tuseme shetani, sawa? Shetani ndio akusaidie kitu, na wewe lazima utafanya ile kitu, utamlipa. Na kumlipa kwako ni kufanya ile kitu inaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Ndio unapata waizi wanaiba na hawashikwi, wako na pesa. Utapata washerati wanaenda wanafanya umalaya na hata wengine wagonjeki. Yaani unapata watu wanafanya vitu mbaya, lakini wako tu sawa. Wako na pesa, mtu anafanya vitu mbaya, hata agonjeki, ako vizuri kabisa. Juu Mungu pia Alituambia njia ni mbili na kila njia kila mmoja anajua zile vitu right na mtu anajua wrong. So we kama umechoose wrong, sawa tu. Unaona? So unapata utaambiwa enda uoge na makojo. Once umeoga na makojo, umefurahisha shetani. Lazima shetani atakufanyia ile kitu unataka. Sawa? Na ndio uamini, hebu enda uoge na makojo sahi. Ile shida uko nayo, enda uoge na makojo. Uone. Guys, wacheni niwaambie, lazima tutumie akili yetu. Kuna watu wako, mtu utapata kuna Mkristo katoloni amefunga kule hakuli, akililia Mwenyezi Mungu, lakini bado Mungu bado hajamjibu maombi, bado subira. Utapata Waislamu kuna wenye wanafunga lakini bado hujajibiwa maombi yako. Kwa nini? Subira. Mungu lazima akupime, Mungu lazima akuangalie kama unajifanya. Mungu lazima akutengeneze ukuwe strong kiimani, na Mungu lazima atakutengeneza ukuwe na subira. Kwani huyu ni Mungu mgani ati ukitaka tu kitu anakupatia saa hiyo automatically, my friend? Lakini saa hizi ukisema ni kwenda kwa mganga, mpiga ramli, ukisema ni kwenda kwa hizi vikundi za kishetani, ukisema ni unataka kusaidiwa na jini shetani, atakusaidia hapo hapo. Kwa sababu pia yako na hiyo uwezo. Mungu, yani ako na uwezo. Uwezo ya jini ni nini? Jini anaweza kakuja hapa akaiba pesa. Na ndio unapatanga pesa zimepotea kwa nyumba. Unasikia? Inatafutwa, inakosekana. Munaekelea watu, mnatandika watu, wafanyikazi mnawavuruga huko, panya mnaziekea ratirati, na si panya, ni jini. Na ndio unasikianga every time ukiweka pesa yako usiweke kitu open. Eka na ufunge. Jini ana mamlaka, ana uwezo, ana nguvu ya kufungua kitu. Lakini ukiweka kitu open, atafanya nini? Atapita nayo. Na ndio unasikia hata sisi Waislamu tunaambiwa usilale kama umepanua miguu hivi, usilale bila nguo. Sawa, kama utalala bila nguo, make sure umejifunika blanketi. Jini akipata umemwekea kitumbua hivyo, anapitanga nayo. Juu ako around kwa nyumba na wewe muone. Mnanielewa? Lakini ukijifunika, jini hajui kufunua. Na ndio hapo nimewaambia kuna jini baadhi nyingi, aina nyingi. Sawa? Hao watu sasa unaweza enda kwa mganga uanze kuona akifanya tu vitu hivi hivi hivi. Guys, unajua inatekingi dakika ngapi we kuota? Ile ndoto yote unaotanga unajua inatekingi dakika ngapi? Inatekingi 8 minutes, sijui 4, 8 minute 4 second. Kuota ile ndoto yote uliota. Umeota mko na, umeenda sijui wapi, ukaota umezaa, ukaota watoto wamekuwa wakubwa, ukaota hizo vitu zote within second ndoto inaisha. Si ati unaanzanga kuota ati tangu usiku yote mzima, hapana. Unaotanga second, minute, 8 minutes, 4 second. Ndio unaotanga ile ndoto yote unaotanga, sijui umekula, umefanya nini, umeenda, umeolewa, umefanya harusi, umezaa. Hiyo yote unaotanga hiyo minutes. Kwa hivyo hiyo iko na hivyo ndio jini anaweza akafanya kitu dakika moja. Na ndio jini ni ile kitu haionekani, na ndoto ni ile kitu hujui. Wakati yani wewe ukilala unakuanga umekufa, Mungu amechukua uhai wako, amekupeleka place ingine. Mi sijui kama mnaelewa guys, mi sijui hata kama mnaelewa. Sijui kama mnaelewa. Alafu sometimes sijui mood na watu wa gani juu kuna hii swali niliwauliza kuhusu signs. Nikawaambia zile vitu nilipatiwa na Waiguru, nikaenda Kenya, mtoto wangu akaniambia hii sign si nzuri ya jicho moja. Hiyo video ndio ujue jini na mashetani, ujue wanafanyanga kazi. Hiyo video, at least video zangu siku hizi mimi hufikisha 200 viewers. Hiyo video kutoka sijui siku gani iko na 80 viewers. Na watu niliwaambia hebu mniandikie hapo kwa comment, mniambie hii sign iko vipi. Hakuna mtu aliniandikia. Hiyo video hakuna mahali inaweza enda kwa sababu hiyo video inafungwa. Inafungwa na nani? Hao tu majini wanafunga. Hiyo video isikufikie wewe mwenye maybe unaweza taka kujua kitu kama hiyo. Unaona? Na hapa ndio nashindwa, kwani Yani huwezi ukajua watu wenye mko nao. Inaweza kuwa tu bado ni hao watu tu, mtu anakuanga tu ana. Juu mimi niliuliza watu swali, hebu angalia hiyo sign, muniambie hii sign iko sawa ama iko sawa. Na mimi najuanga kwa video zangu sijui kama nakuanga na Waislamu, mimi najua na dealing na Wakristo. Niliwauliza hii swali, sijui kwa nini mlishindwa kunijibu kwa maoni yenu kama Wakristo. Juu hiyo swali venye si kujibiwa, maybe hakukuwa na Muislamu wa kunijibu, lakini mi video zangu najuanga zinawatchingi na Wakristo. Unaona? So hiyo kuoga na mkojo, wewe kama imani yako inakuruhusu kuoga na mkojo, oga nayo. Mimi sijaambia mtu asioge nayo, lakini hivyo ndio inafanyanga kazi. Wakati umeoga na mkojo, unakuwa umegeuka sheria za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni uchafu. Uchafu, kidney zimefanya kazi. Mungu amejalia mwili yako ifanye kazi, itoe hiyo uchafu. Alafu unarudisha hiyo chafu unaoga nayo ndio upate pesa, mume wako arudi. Angalia huyo mume wako atarudi siku ngapi? Atarudi miezi 3. Juu utasaidiwa na jini. Juu umefanya kitu yenye Mwenyezi Mungu hapendi. Mungu ni Mungu wa usafi. Sawa? Na kama ni mimi kitu yoyote mimi nasemanga kama haijaandikwa kwa Korani, haijaandikwa kwa Biblia. Naweza taka munivulie Biblia mniambie mahali imeandikwa unaweza ukaoga na uchafu na mkojo. Kama imeandikwa sawa. Guys, hizi vitu za kuendanga kunini mahali mahali, hebu tujichunge nazo, especially hizi vitu kama hizo za uchafu. Kama mimi niliwaambia, kama unatumia mumea, sawa. Hebu imagine wakati wewe unajicleanse, wakati nawaambianga mjicleanse, hiyo maji haifai kurukiwa na uchafu, haifai kuingiza hata mkono, haifai kuingiza kitu. Ndio ujicleanse na hiyo kitu ikiwa pure na safi, sawa? Au kama unaweza ukajicleanse na makojo na kila kitu iende sawa. Umejicleanse miezi ngapi, mwaka ngapi, na bado Mungu bado hajakujibu maombi. Lakini utasikia mtu from nowhere ameoga na makojo na mume wake akarudi. Pesa kila kitu ikakua. Guys, chungeni. Sawa? Chungeni sana. But mi narudia tu tena. Najua watu wengi watakasirika juu sahii watu wengi tumepotea. Unaona, ukisikia hapa unaenda, ukisikia hapa unaenda. Na niliwaambia huku kwa YouTube, kwa TikTok kuna watu tofauti. So itategemea utafollow, yani utafuata nini na utafanya nini. Sawa? Mkuwe makini. Usikuwe zile vitu unafanya ni vitu za unakaribisha shetani kwako, unakaribisha majini kwako, my friend. Sawa? Kwa hivyo makojo mimi narudia tena, kwa dini yetu ya Kiislamu makojo ni najis. Na mimi watu wengi wanakujanga wananiambia, kwanza Waislamu, mtu atakuja ananiambia, unajua nilioga na makojo, niliambiwa nioge na makojo na hata sioni change yoyote. Wanajuanga. Mi once umeniambia umeoga na makojo na wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo ni sawa, naweza nika understand, hujui juu tuko dini tofauti. Sawa, maybe dini yako inakuruhusu. Lakini ati Muislamu uniambie umeoga na makojo, hapo ndio tunamalizananga. Juu wewe unajua ukweli, unajua mkojo ni najis. Mwingine aliniambia aliambiwa kule mavi yake apone mavi. Guys, mavi. Mavi yenye hata ikikuguza sehemu za siri mwanamke unashikwa na infection. Mavi. Haya, kitambo kabisa tulikuwa tunasikia watu wakisema, wakiambiwa chukua makojo uoshe nayo nunu ikuwe tight. Infection. Kitambo sana najua hii mliona mpaka kwa TV, kwa Citizen, sijui kwa station gani. Watu walikuwa wanaambiwa ati ukitaka kupona kidney unakunywa mkojo wa asubuhi. My friend, kidney yenye uoshe nyumba yako ing'are, alafu uchukue umwage maji tena. Guys, watu walijaribu wakagonjeka. Hizi vitu yani ingekuwa mkojo tu inaweza ikafanya hivyo action hivyo. Si tungekuwa, yani hata tungekuwa tunafanya nini? Sio kwa tuna mkojo wetu, mimi nakuja mkojo niko na lita ngapi hapa za mkojo yangu? My friend, ni kazi ni kukunywa tu maji ukojoe. Na unajua kitu ya kushangaza ni muangalie sasa, unafaa kuoga na ile makojo ya asubuhi, ile makojo moto ya asubuhi yenye imekusanya bakteria kila kitu, hiyo kongo ndio uoge nayo uchafu. My friend, hiyo wanga yani iko tu sawa.
Maybe imesaidia watu, ndio mimi ndio narudia tena. Kama imani yako imekuruhusu my friend, enda uoge. Enda uoge, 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 ung'are. Sawa? Imani yako kama inakuruhusu, mimi siambii mtu asioge, sijaambia mtu. Nenda ufanye, na siwezi nikakuchukia ati juu unaoga na mkojo, siwezi. Hiyo ni uamuzi wako na hiyo ni mahali umeona unasaidika. Sawa? Na mimi kulingana na dini yangu venye inanifunza mkojo ni uchafu, mkojo ni najis. Sawa? Kwa hivyo siwezi, yani hata siwezi kudhubutu, yani huwezi ukajua hata nikacheka ama nikakohoa mkojo ukaruka, my friend, hiyo minute naendanga hiyo hapo hapo naendanga kuoga. Na guys, sisi Waislamu tunaambiwa tukae na udhu. Na kama wewe ni Muislamu, wewe ni kadama Muislamu, wacha nikuibie siri. Mimi siku zote nikikaa na udhu, hata Waiguru hakuna mahali napitananga na mtu. Mnajua ni kwa nini sometimes, kila wakati tunasemanga Mawaiguru kututetesha, Mawaiguru kututetesha. Mawaiguru sijui sometimes huwezi ukajua mtu ako aje, yani wanapenda kelele sana. Most of them wanapenda kelele sana. Na akikuona hivi sijui huwezi jua anaonanga nini. But nataka niwaambie makadama wenzangu, ukiona Waiguru wako saa zote anakutetesha, saa zote amekasirika, saa zote hata ukifanya kitu nzuri haridhiki, jua huyo Waiguru wako ako na hiyo nyumba yake iko na majini. Sawa? Sawa. Na ndio tunawaambianga, oganga jikilensingi na kachumvi. Kaa na udhu, kaa ukiwa msafi. Mashetani nimewaambia wapendangi vitu safi. Wakati uko na hiyo inaitangwa udhu yenye unaweza kusali nayo, unakuanga uko, sijui nitawaambia nini, juu hamtaelewa. Na the end of the day video hata mtaona mwisho mpaka mwisho. So maybe hata hizi vitu mnajua video inakuanga huko nyuma nyuma ndio inakuanga tamu. Na mtu akimaliza ndio anafanya anasemanga zile vitu za maana. Sasa ubaya yenyu, mimi natoanga video. Amuwatchangi video zangu full. Watu wenye wanawatchingi video full ni watu wachache sana. Kwa nini nawaambia mwatchangi video full? Hizi simu zinasemanga. YouTube utaambiwa wenye utajua ni watu wangapi wamewatch video full, na TikTok utajua. Sawa? So unapata nimetoa video ile kitu nimeongelea, unaandika the same video, unaandika comment hapo, unaniuliza. Hapo mimi najua hujaangalia video full. Mjifunze kuangalianga video full guys, eh? Juu wakati mwingine utaona swali lako tu mtu hajakujibu juu ile video nimeongelea hiyo kitu. So mimi nataka niwaonyeshe kitu kamoja, na niliwaambia instead ya kutumia mkojo, wacha nikuonyeshe vitu halali unaweza ukatumia. Chumvi ya mawe, chumvi ya mawe iko pale. Mimi nakuanga na chumvi mbili. Himalayan salt iko down. Hii ingine ndio na brushing nayo meno na ndio na jicleansing nayo. Black sea salt. Ni the same juu ni sea salt. Bora ikuwe ni sea salt. Si hizi chumvi zenye zimepita kwa viwanda zimefanyiwa sijui wherever. Sawa. Hii ni spray. Bado sijatengeneza, nataka kutengeneza yangu. Hii ni apple cider vinegar. Na hii tulisema unaweza kwa wiki mara mbili unaweza ukakunywa kijiko moja ukiweka kwa glasi ya maji na ukakunywa. Tumbo inakuanga vizuri sana. Chukua hii apple cider vinegar na hii rose water na maji na chumvi ya sea salt. Hizi vitu tatu changanya. Ukishachanganya, guys, unaona hii? Hii ni maji yangu, hii nimeifanyia rukia. Hii ni maji yangu nimeifanyia rukia. Ukifanyia maji rukia, unaweza ukakunywa, unaweza hata ukachukua kifuniko kama hii moja, nimekunywa na left hand. Unaweza ukachukua tu kifuniko moja, unachanganya na maji ingine na unaoga. Sawa? Hata hii hapa naweza nikajazilia ingine. Unafanya maombi. Hii ni maji yenye already nimefanyia rukia. Hivyo ndio nawaambianga. Jiombe venye unajua.
Ile maombi unajua, tumia hiyo kuomba. Mungu anajua roho yako na anajua kila kitu. Sawa. Hii hapo ukiweka maji, ukiweka rose water na uweke ka vinegar na uchukue uweke chumvi ya mawe. Hii wanga una hata unaweza ukajispray nayo hivi. Unaweza ukaspray room yako kama unashuku room iko na mavitu unaota vibaya, kitanda hivi ukaspray. Juu iko na maombi, umeifanyia hiyo maji yako umefanyia maombi. Sisi Waislamu tunasema rukia, ama nyinyi wa Kristo mnaitanga total deliverance. Ifanyie, tia nia, omba maombi yote, pulizia hapa mara 7. Kalas, ile shida yote inakupata itaisha. Kuwa na imani na usikuwe mtu wa kufanyia watu vibaya. Sawa, usikuwe mtu unafanya dhambi na bado unatapana, hazitaendanisha. Kuwa mtu mzuri, hata kama ni kukosea, huwezi ukakuwa perfect. Ukijua umefanya makosa, omba msamaha. Hivyo ndio tunaishi. Na hivyo ukizoea maisha yako kuishi hivyo, mashetani watajua hiki hakitakangi mchezo. Hakuna jini itakuwa inakukaribia, hakuna nuksi zitakuwa zinakukaribia, na Mungu atakupatanisha na watu wazuri kama wewe. Mungu hata kama ni mume, atakupatanisha na mume mzuri kukushinda, mwenye atakuwa hata yeye mwenyewe anakuombea. Mungu atakupatanisha na mawaiguru wazuri. Mungu atabadilisha huyo waiguru wako. Kama kuna jini kwa hiyo nyumba, haitakuchezea. Hizi majini zinaweza ingia ndani yako, uanze kuchukia waiguru wako hata wewe. Inaweza ingia ndani yake, anakupigianga tu kelele, hata hataki kukuona. Na umefanya kazi vizuri. Wewe unadhani ya kazi ndio inamfurahisha, kumbe unashindwa huyu anatakanga nini? Kila kitu unafanya vizuri. Na kuona amekasirika saa zote, yani akikuona anakasirika, jua kuna jini hapo. Na kama wewe ni mtu maombi, utapambana, lakini the end of the day wewe ndio utawin. Sawa guys, si ndivyo? Video imeisha, tumemaliza. Na kitu ingine, hii ni rose water. Hii nilisema hii ni rose water, cloves na zafarani, ni ya uso. Na hii bado mimi nimeifanyia rukia, kwa hivyo bado ni nzuri ya kujicleanse. Nini ingine guys? Nini ingine utasumbuana na shetani? Utasumbuana na majini ya nini? Kuna haja ya kwenda basi kuoga na mkojo? Chukua mafuta yako ya olive oil ya nazi, ifanyie maombi, jipake. Hiyo na mkojo wako ni nini powerful? Niliona mpaka subhanallah, niliona mkiambiwa muoge na damu ya period, damu yako, damu mayai yenye imekufa, Mungu ameijalia itoke. Niliona mkiambiwa muweke kwa maji muoge nayo. My friend, hiyo ni dhambi, hiyo ni mbaya. Sasa wewe uko na tofauti gani na ule mchawi anachukua damu yako anaenda kuroga watu nayo? Sasa wewe unatumia damu, ni kama uzae mtoto na ukule. Eh? Guys, hai. Mubarikiwe sana na muwatch video na mlike.